Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed amesema serikali itaendelea kutoa ushirikiano kwa taasisi binafsi zinazojishughulisha kusaidia masuala ya kijamii ikiwemo kupambana na magonjwa ya kuambukiza. Akizungumza na ujumbe wa shirika la Deloitte inayodhaminiwa na shirika la msaada la Marekani USAID ofisini kwake Vuga, amesema jitihada hizo ni sehemu ya kuunga mkono mkakati wa serikali wa kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Sisi kama Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tuendelee kuhakikishia tutaendelea kuwapa mashirikiano yetu ya dhati kabisa kuanzia ngazi ya shehia, ngazi ya wilaya, ngazi ya wadi, hata ngazi ya mkoa, lakini hata ngazi ya taifa, kuhakikisha azma njema hii ambayo wameionyesha kwa kuunga mkono jitihada za serikali za kupambana na gonjwa hili la ukimwi tunaweza kufanikiwa.
Aidha, amesema serikali imejiandaa kuendeleza mradi huo wa kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa vile baadhi ya watendaji wa serikali wamekuwa ni sehemu ya walioshiriki katika mradi huo.
Kwa upande wa namna serikali tulivyojiandaa kuhakikisha baada ya mradi huu kumalizika, ambao ni mradi wa miaka 5, uzuri ni kwa maana mradi huu umewashirikisha watendaji kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kutoka Wizara ya Afya, kutoka katika ofisi zetu za mikoa, kutoka ofisi zetu za wilaya, lakini pia mradi huu umewashirikisha wananchi wenyewe. Kimsingi mradi huu si tu kwa maana tunapata matokeo ya sasa kupambana na janga hili, lakini USAID wamefanya vizuri kupitia Deloitte kufadhili mradi huu. Ni mradi ambao unatusaidia kujenga uwezo. Kwa hiyo ni jambo lisilokuwa na shaka, baada ya mradi huu kuisha, serikali itauendeleza mradi huu kwa vile itakuwa tayari wako watendaji wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kutoka Wizara ya Afya, kutoka katika mikoa, katika wilaya, watakuwa tayari wamepata ujuzi na wamejengewa uwezo wa kuendeleza mradi huu.
Naye mkurugenzi mradi USAID Kizazi Salama, Doroth Muraya, amesema mradi huo unatekelezwa na shirika la Deloitte kupitia mashirika na taasisi za kiraia zilizopo katika jamii, umelenga kuhakikisha upatikanaji huduma zenye ubora ili kudhibiti janga la ukimwi.
The planning was to visit the hospital, which we just finished our visit at Mnazi Mmoja Hospital, where we wanted to showcase the flow process when the beneficiaries, the children who we serve, arrive at the hospital, and which services do they offered. But also we showcase the connection between the community program, which is Kizazi Hodari, and the facility program.
Mradi huo wa kupambana na ugonjwa wa ukimwi ni wa miaka 5 kuanzia mwaka 2022 hadi 2027. Mimi ni Usi Musa.